Habari watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine tena tutazungumza mambo kadhaa. Jambo muhimu la kwanza kabisa, mtu anayemtumikia Mungu ni mtu wa aina gani? Jana nilikuonyesha nikasema mtu muhimu, mtu anayemtumikia Mungu ni mtu mkamilifu na mwaminifu. Nikasema hivi, ukamilifu ni tabia ya Mungu mwenyewe kwanza. Ayubu aliitwa mcha Mungu aliyeepukana na uovu, mkamilifu na mwelekevu, kwa ndio aliitwa kama mtu anayemtumikia Mungu. Kumbe mtu anayemtumikia Mungu lazima ajisajili kwenye dimension ya ukamilifu na uelekevu, ukamilifu na uaminifu. Ni kama sasa hivyo nikakuonyesha nikasema ukamilifu kwa lugha rahisi ni utakatifu, kwamba mtu anayeishi maisha ya utakatifu ndiye mtu anayemtumikia Mungu. Unamtumikia Mungu kwa njia gani? Kwa kuishi utakatifu kama maisha. Utakatifu, unazama katika utakatifu, yanakuwa maisha yako. Hapo ndipo sasa unaitwa unamtumikia Mungu. Uitwi unamtumikia Mungu kwa sababu unapenda Mungu. Unamtumikia Mungu kwa sababu una utakatifu unaishi nao. Lakini nikakuonyesha pili, nikakwambia mtu mnyenyekevu ni wanyenyekevu tu ndio wenye haki ya kutazamwa na Bwana au kumtumikia Mungu. Ndio sababu sasa wakati mwingine natakiwa uombe Mungu, Bwana niumbie moyo safi, moyo usio na ila, moyo usio na mawaa, kwa sababu ili umtumikie Mungu lazima uthibitike katika unyenyekevu. Nilikwambia hivi, Yesu Kristo yu namna ya Mungu yalilazimika kuishi unyenyekevu duniani, hata kunyenyekea mauti, ili tu atembee au awe anamtumikia Mungu, na kutumika kwake kukampa matokeo ya nini? Ya kukirimiwa jina. Kumbe lugha rahisi nini? Uruhusiwi kupata jina au kupata chochote kwa Mungu nje ya unyenyekevu. Jambo la tatu, mtu wa haki. Mtu anayemtumikia Mungu ni mtu wa haki. Kwa sababu gani? Haki. Mtu wa haki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Huwezi ukamtenganisha Mungu na haki. Ukiona una uwezo wa kumtenganisha Mungu na haki, manake kwa uhalisia ni kuwa sio mcha Mungu. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu, kutenda haki ni kuchukia uovu. Kwa lugha rahisi, Mungu na haki huwezi ukavitenganisha. Ukiona unataka kumtenganisha Mungu na haki, manake bado kwenye uchaji haupo. Ni ili uweze kumtumikia Mungu ni lazima ushinde kuitenganisha haki na Mungu. Usiweze, yani watu wakikutazama wadifaini kama mtu wa haki. Je, nyumbani kwenu wanakudifaini kama nani? Mtaani kwenu wanakudifaini kama nani? Kazini kwenu wanakudifaini kama nani? Hii ndiyo inayotambulisha wewe ni mtu wa haki au sio mtu wa haki. Na kanuni ya uchaji ni watu wa haki peke yake ndio wenye sifa ya uchaji. Mtu wa haki, haki ndiyo tabia ya Mungu mwenyewe, anaitwa Mungu mwenye haki. Mithali 21:21 anasema aandamaye haki na fadhili atauona uhai na haki na heshima. Unaona, uruhusiwi kuiona heshima ya Mungu, uruhusiwi kuheshimiwa na Mungu nje ya kuishi katika haki. Uruhusiwi kuhudumiwa na Mungu nje ya kuishi katika haki. Huwezi, kwa lugha nyingine, huwezi kumpendeza Mungu kama sio mtu wa haki, kwa sababu haki ndiyo funguo ya kumpendeza Mungu. Mtu wa haki ni mtu anayemwamini Mungu. Indication namba moja ya mtu anayemtumikia Mungu ni mtu wa haki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni wa haki. Mungu kwenye haki anaheshimu haki kuliko hata sadaka. Sadaka kwenye Mithali 21:27 anasema hivi, sadaka ya wasio haki ni chukizo, si zaidi sana aletapo mtu mwenye nia mbaya.
Kumbe kwa Mungu sadaka na haki inaanza haki. Kwa Mungu sadaka yako na haki. Haki ni nini? Ni kuishi maisha ya kitaua. Haki ni kuwafanyia watu sawasawa na vile ambavyo unatamani ufanyiwe wewe. Watu wengi wanatamani haki, hataki wajibu. Swala lingine hilo. Kwa ukitazama hiyo sasa, utaungana na mimi kusema nini? Haki ndio personal key ya kumuona Mungu. Haki ni personal key ya mtu kumtambulisha kama mcha Mungu. Watu wanakutambuaje kama mcha Mungu? Ni lazima uwe mtu wa haki. Mtu wa haki ndio mtu mchaji. Leo naomba niishie hapa. Hii inaitwa namna ya kumtumikia Mungu au mtu anayemtumikia mtu Mungu ni mtu wa aina gani? Mpaka leo tumefika sehemu tatu. Nimekuonyesha sifa tatu. Sifa ya kwanza ni mkamilifu na mwaminifu. Nimekuonyesha sifa ya pili ni mtu mnyenyekevu. Sifa ya tatu ni mtu wa haki. Mtu wa haki ndiye mchaji. Nikutakie siku njema na neema ya Kristo ikutangulie mbele. Natamani uwe mnyenyekevu, mwambie Bwana, niumbie moyo safi, niondolee kiburi, niondolee majivuno. Mwambie Bwana, naomba niwe mtu wa haki, kwa sababu kwa Mungu sadaka na haki, Mungu anataka haki. Yaani wewe ukitoa sadaka yako na utaki kutenda haki, Mungu anaona sadaka yako ni upuuzi mtupu. Ni wanaotenda haki ndio wanaoweza kumfaidi Mungu. Unatamani kumfaidi Mungu, lazima ujifunze kuwa mtu wa haki. Nikutakie siku njema na wakati mwema tena. Mungu atakapotupa nafasi, tutakutana tena kujadili sehemu ya tatu au sifa ya nne ya mtu mchaji au mtu anayemtumikia Mungu ana sifa gani? Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ni neema hii iambatane na wewe, neema ya Kristo na iambatane na wewe. Ninakuumbia, ninakuachilia. Kuna mtu namuona anakwenda kupokea neema ya haki, neema ya kuwa mtu wa haki. Mtu wa haki ni mtu anayechukia uovu. Mtu wa haki ni mtu ambaye anaweza kusimamia Injili na kuitetea. Mtu wa haki ni mtu ambaye anaweza kumsimamia Mungu. Mtu wa haki ni mtu anayemwakilisha Mungu. Ninakuombea neema ya kumwakilisha Mungu duniani kwa kutenda haki. Rimasulalama. Bwana na akutangulie, Bwana na akuvushe, Bwana na akutetee katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Nikiomba na kuamini na kushukuru, neema ya haki iambatane na wewe, uwe mtu wa haki. Unapoona ubadhirifu, unapoona wizi, unapoona uongo, unapoona unyang'anyi, unapoona jambo lijaenda sawa, uwe mtu wa kusimama na kusema haki. Usimame uitetee Injili. Hiyo ndiyo haki anayoizungumza Paulo. Anasema kufa kwetu ni Kristo, kuishi kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Kwamba anasema Paulo, nini kitakachotenga na upendo wa Kristo? Haki. Mtu wa haki hawezi kutengwa na upendo wa Kristo. Mtu wa haki, mtu anayeweza kuitetea Injili. Mtu wa haki hawezi kutengwa na upendo wa Kristo. Rimas.